Ambalo tunapokuwa nalo hivi linadhihirisha namna ambavyo tunaishi pamoja na kwa upendo. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba badala ya swala hili kufanyika kwa idara moja moja, tuone uwezekano wa kushirikisha idara zote inapotokea mtumishi mwenzetu amehama, ili lisije likaonekana la kibaguzi kwamba idara fulani alihama akafanyiwa sherehe, idara fulani amehama mtu hakufanyiwa sherehe. Tukiratibu kama halmashauri, basi naamini litakuwa na nguvu zaidi na litapendeza zaidi. Lakini uwepo wetu hapa unathibitisha namna ambavyo Batuli tumekuwa naye na tumeishi naye vizuri katika halmashauri ya Kishapu. Tuendeleze upendo huo. Siku ile tumeongea pale ukumbini, nilisema kwamba tunatumia muda mwingi kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo tuna kila sababu kufanya sehemu za kazi kuwa rafiki. Yaani tufanye marafiki wengi kazini kuliko sehemu nyingine, kwa sababu tunatumia muda mwingi katika kazi. Sote tuna familia, au basi 90% tuna familia. Lakini nikiwauliza, yawezekana ambao mna familia zenu hapa ikawa 10%. Wengine wote familia ziko mbali, si ndio? Kwa tafsiri hiyo ni kwamba familia yetu ya haraka ni wafanyakazi wenzetu. Ili hata mwenzetu mmoja anapoondoka kama Batuli hivi, tunaguswa, tunasikitika kibinadamu, lakini tunajua ndo hali halisi ya utumishi, kwamba leo utakuwa Kishapu, kesho utakuwa katika halmashauri nyingine. Tuwe nafasi hii pia kumwasa Batuli. Umefanya kazi vizuri na watumishi hawa, na niwathibitishie Batuli alikuwa anawapenda, kwa sababu siku ile naongea naye kuhusu barua ya kuondoka, aliniambia, nitaimisi Kishapu, tumeishi vizuri kweli.